Alimfariji namna gani, ndugu zangu wasikilizaji? Alimfariji kwa sababu ya kumwekea safari ya Al Israa Wal Miiraj, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, umetoka Makka baada ya kwamba nguvu zako mbili za nje na za ndani nimeziondoa, watu wanakuudhi, wanakutoa katika mji. Sasa kama wao hawakutaki, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mpaka mbingu ya saba, mpaka juu kabisa, basi vitu vyote vinakuhitaji. Ikiwa hawa wamekukataa, wamekufukuza, ukifika Baitul Maqdisi nitakukusanyia mitume wenzako, ndugu zako mitume wote nitakukusanyia katika msikiti, uwaone mmoja baada ya mmoja, kuanzia Sayyiduna Adam mpaka mwisho. Utawaona mitume ndugu zako, nimekukusanyia. Sasa ukiona mitume ndugu zako, hilo ndiyo pumbazo la kwanza. Anatoka Bait al-Masjid al-Haram, yuanza safari yake, akifika Baitul Maqdisi anaonyeshwa hawa ndio ndugu zako mitume. Hilo ni pumbazo tosha ambalo kwamba linaweza kukutuliza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kumwambia kwamba bado haijatosha, mbingu zinakuhitaji. Mbingu ya kwanza, na ndio utaona hata mtume alipokuwa yuwapanda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, katika mbingu zote hizi anafurahikiwa. Wa ni'ma almaji'u jaa, anafurahikiwa mtume alayhi salatu wassalam, afurahikiwa mbingu ya kwanza, afurahikiwa mbingu ya pili, natija ya ile ibtihal na maombi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjibu mtume wake alipomwelekea kwa ukweli na moyo wake wote. Na hili ni fundisho, ndugu zangu wasikilizaji. Kero lolote linapokupata katika ulimwengu, kero la kikazi, kero la kifamilia, kero la aina yoyote, kuwa mkweli katika kumwelekea Mola wako. Tatizo ambalo kwamba liliomo ni watu kutokuwa ni wakweli katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yatujua, ajua mkweli na ajua muongo, ajua aliyemwelekea kiukweli na ajua yule aliyemwelekea kiuongo. Huyu anaomba dua, lakini huyu ni muongo, huyu ana ujanja tu katika dua zake. Huyu anaswali qiyamul layl, huyu ni muongo, huyu anatia ujanja tu katika swala zake. Mwenyezi Mungu atujua ujanja wetu na mambo yetu, Mwenyezi Mungu atujua. Na yule as-sadiq katika maombi yake anajua huyu mja wangu ni mkweli katika maombi yake. Hii maombi aloomba, hii qiyamu leili alosimama, haya hii dua anaoisoma, huyu ni mkweli. Sasa ukaona yule mkweli Mwenyezi Mungu anamuelekea na anamfariji. Ndugu zangu wasikilizaji, hili ni moja katika zuri la mwezi mtukufu wa Rajab. Tulichukueni na tujue ya kwamba tukue wa kweli katika kumwelekea Mola wetu, Mwenyezi Mungu atatufariji. Jambo la pili, ndugu zangu wasikilizaji, mwezi wa Rajab ni mwezi wa muujiza. Jambo la kwanza ni katika miezi mitakatifu. Jambo la pili ni katika mwezi ambao tunasoma moja katika muujiza mkubwa ambao uliotokea katika hii dunia aliyefanyiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muujiza, ndugu zangu, hafanyiwi na Mwenyezi Mungu ila aliyekuwa ni mtume. Hata wewe ukipendwa na Mungu kiasi gani, umeswali namna utakavyokuwa umeswali, unafanya kila aina ya alqurubat, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini maadamu hujafika daraja ya kuwa ni mtumi, Mwenyezi Mungu hata akakupenda namna gani Hawezi kukupa muujiza, atakupatia kitu chingine. Na ndiyo hapa tukawa tunatofautisha baina almujiza walkarama. Nini muujiza ndugu zangu? Muujiza ni al-amru alkhariqu lilada almaqrunu bitahaddi, ni jambo ambalo alkhariq lilada, lenye kupasua ada, desturi ya akili ya kibinadamu ambayo kwamba haiwezi ikafanywa na akili yoyote ya kibinadamu. Hii ndiyo muujiza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muujiza amewazawadia mitume wake ili kwa sababu ya kuweza kushika kitu cha kupambana na changamoto mbalimbali, sababu binadamu ni wazito, binadamu ni washindani, binadamu ni wakakamavu katika kuamini jambo hata likawa ni ukweli, basi huwa ni washindani sana binadamu. Mwenyezi Mungu aliwapatia mitume wake miujiza mbalimbali. Ukisoma mitume mbalimbali walikuwa na muujiza. Sayyiduna Musa alikuwa na muujiza, Sayyiduna Saleh alikuwa na muujiza, hata Sayyiduna Yunus alikuwa na muujiza, kwa sababu mtu kumizwa katika aamizwe na samaki, samaki asimdhuru, ako katika tumbo la samaki, kisha aende akatemwe na samaki, kisha arudi akawa ni mzima, hakuwa na yani mabadiliko yoyote. Huu ni muujiza. Hakuna mwenye kumizwa na samaki akatoka salama, lazima utakuwa utabadilika. Lakini kwa sababu samaki yule ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, anaenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sayyiduna Yunus ikawa huu ni muujiza mkubwa ambao mpaka kesho alivyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa mitume mbalimbali ndugu zangu walikuwa na muujiza, lakini namna tutakavyokuwa twajua miujiza ya mitume mbalimbali, lakini tunakuja katika muujiza wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miujiza ya Mtume Muhammad ni mingi sana, ambayo watu waliyashuhudia miujiza kama ile. Dunia iliduaa katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walimuuliza al-Imamu Shafi'i, tunaangalia miujiza ya Mtume Muhammad na pia tunaangalia muujiza wa Sayyiduna Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu alimpatia muujiza Sayyiduna Isa, anaweza kumuhuisha aliyekufa, yani mtu ashafariki, lakini kwa idhni ya Mwenyezi Mungu atamwambia inuka na atainuka. Watu wanaamini huyu ashakufa, lakini Sayyiduna Isa anakuja kumwambia inuka na anainuka. Sasa hii ilikuwa ni muujiza wa Mtume Isa alayhi salam. Lakini ndugu zangu wasikilizaji, huyu binadamu alikuwa katika uhai kisha akatoka katika uhai. Tunaweza kulichukulia kwamba lawezekana katika hali ile. Alimamu Shafi'i akasema, ikiwa tutaona hili ni kubwa, hebu tufikirieni miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano kile kijigogo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekichukua ni kama mimbari yake akiwa msikitini, anatoa khutba na mawaidha siku zote, anapanda kwenye kigogo kile, anatolea watu mawaidha msikitini. Kile kijigogo ambacho Mtume anapandia kilikuwa kinasikia raha vile ashrafu khalqillahi anapanda kwenye kigogo kama kile akitoa mawaidha, kilikuwa kinasikia raha, kina hisia kwamba huyo aliyepanda hapa ni ashrafu khalqillah.